Baada ya picha ambazo zimeonekana kusambaa sana kwenye platform nyingi tofauti kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka pamoja na Feisal Salum Feitoto kuonekana wakiwa kwenye pozi zito sana, na wengi wakazisadiki picha hizo kwamba huenda Feisal Salum msimu ujao atakuwa moja kati ya wachezaji ambao watatumikia jezi nyekundu na nyeupe. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na nimeona picha hiyo pia hata msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameposti asubuhi ya leo ikionyesha picha hiyo, akamalizia kwa kuandika pale chini kwenye Instagram kwamba nipangie kikosi cha msimu ujao. Kaka wa Feisal ni naye leo hapa. Rosinho, vipi ndugu yangu?
Kama kawa vipi?
Poa. Picha ambayo na make headline sasa hivi ni ya ndugu yako Feisal Salum Feitoto ikimuonyesha akiwa na Chama. Lakini cha kushangaza zaidi ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, caption ambayo ameiandika baada ya kuposti picha ile leo kwamba nipangie kikosi cha msimu ujao, yani 2023 2024. Kutokana na maneno hayo ya msemaji na picha hiyo ilivyopigwa, wengi wanahisi ya kwamba huenda ndugu yako msimu ujao atakuwa mchezaji wa Simba Sports Club.
Of course ni kweli kwamba picha leo ilipigwa, ilirushwa kwenye mitandao kwamba Clatous Chota Chama yuko na Feisal Salum Feitoto, na mwenyewe Clatous Chota Chama alisema kwamba ukija Zanzibar kama hujakutana na Feisal Salum Feitoto, hayo ni sasa hujaenda Zanzibar. Ni kwamba ni Zanzibar finest mwenyewe kama anavyosema kwamba ile ni kijana ambaye anaibeba sana, anaipeperusha sana bendera nzuri sana ya watu wa Zanzibari. Kwa hiyo ndo that's why Clatous Chota Chama aliandika caption yake ile na kwa kusema kwamba usipofika Zanzibari kama hujakutana na Feisal Salum Feitoto, wewe haupo Zanzibar. Ni sawasawa uko Mikindani, ni sawasawa uko Fuoni, ila upo Zanzibar inayofahamika. Kwa namna moja au nyingine. Na pia afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally pia aliposti katika nini yake ukurasa wake huku akiongea na kusema kwamba nipate katika kikosi hichi nani aanze.
Kikosi cha msimu ujao.
Vyote vinawezekana kwa sababu Feisal Salum ni mchezaji mzuri na hakuna timu ambayo isimtaka Feisal Salum Feitoto. Ukiangalia timu zetu hizi za Tanzania bara, kwa kiwango cha Feisal Salum Feitoto anacheza timu yote na kwa kuchagua namba ambayo anatakiwa kucheza yeye mwenyewe, anayostahiki mwenyewe, anayojitakia mwenyewe kucheza, anaweza kucheza namba yoyote. Na ukiangalia pia Simba pia ni miongoni mwa timu ambayo inatamani sana kupata huduma ya kijana yule Feisal Salum Feitoto. Na pia ukiangalia Clatous Chota Chama amekuwa sana friendly na Feisal Salum Feitoto kwa sababu huwa sana wanaaminiana katika viwango, pia wanakubaliana katika viwango, wanamkubali the way Feisal Salum anavyocheza na Feisal pia anamkubali Clatous Chota Chama anavyocheza. Kwa hiyo mimi sioni jambo la ajabu kwa posti ile, kwa picha ile kuonekana vile. Kwa hiyo muda ukifika tu time will tell kwamba kijana ataenda Simba Sports Club au kijana atabaki Young Africa. Kwa hiyo watu wasishtuke sana tu, ni mambo ya kawaida, lakini tuangalie yajayo yanafurahisha.
Kutokana na kutrend kwa picha hiyo na kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya watu wakubwa ndani ya Simba, nazungumzia watu ambao wanaaminiwa na mashabiki wa Simba. Ahmed Ally ni mmoja kati ya ni mtu mkubwa ndani ya Simba, ni msemaji wa Simba, ndio anayefikisha habari kwa mashabiki wa soka wa Simba Sports Club. Kuposti picha ikimwonyesha Feisal kwenye peji yake ya Instagram, hilo ni moja kati ya jambo lingine ambalo washabiki wa Simba na wapenzi wa soka Tanzania wanaanza kuamini huenda zile habari ambazo wanazisikia ya Feisal kwenda Simba ndio hiki kinaenda kutimia. Brother, sakata la Feisal ndani ya Yanga inaweza ikawa ndio sababu ya Feisal sasa hivi kuona ya kwamba anaanza kubezi kwa upande wa mnyama.
Mimi sioni ajabu kwa sababu sio vitu vya kwanza kutokea kama hivyo. Walishama wachezaji wengi kutoka Simba kwenda Yanga na kutoka Yanga kwenda Simba. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kwamba Feisal Salum yeye kuja Simba kwa sababu zote ni timu za Premier League na pia ni mwenye pesa, mwenye weza kumlipa mtu salary vizuri ndo anaweza kumliliki kwa sababu Yanga ina uwezo wa kumlipa Feisal Salum hela inayotaka na inaweza kubakia, na pia Simba ina uwezo wa kumchukua Feisal Salum kuja kucheza kwa sababu ni mchezaji tu matakwa yake na ule upe wake wa kusema kwamba ikifika muda huu mimi nataka niende nikabadilishe changamoto kuangalia changamoto nyingine. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kwamba yeye Feisal Salum kwenda Simba, na pia sioni kwamba yeye ndo ili sakata linalosababisha ili yeye kwenda kule. Yeye tu alisababisha sakata kutokana na alidai madai yake, haki yake ya kwamba stahiliki zake, na akaomba afanye extension, ndo kama hivyo. Lakini kwamba swala kwamba yeye kuja Simba hilo litafahamika endapo dirisha likifunguliwa na kule kesi ikienda vizuri, kama nao Yanga wakikubaliana naye, kila kitu kinaweza kaenda sawa. Na pia hata kuonekana Msimbazi pia watu wasishangae, sababu zote ni timu. Wakionekana Azam pia wasishangae, sababu zote ni timu za Tanzania Premier League. Yule mwenye ofa nzuri anaweza, kwa sababu ukiangalia pia kwa timu kwa ligi yetu ya Tanzania sasa hivi nini ile wanasema foreigners players wanatoka nje wanakuja kucheza kwetu. Ukiangalia wachezaji wengi sana wa nchi mbalimbali hizi katika ukanda wa East Africa mpaka Afrika Magharibi, Kaskazini unawakuta wapo humo. Ukiangalia wakina Sadio Kanouté, wakina Saido Ntibazonkiza, wakina Stephane Aziz Ki, yani Kibanga la Litombe, Mama Doumbia, wote watu kutoka Afrika Magharibi huko, watu wanakuja kucheza soka letu. Ujue kwamba soka letu limekuwa, watu mpaka Senegal wanatoka. Kwa hiyo ujue kwamba soka letu limekuwa. Kwa hiyo sioni ajabu yeye kwenda timu ile na wakapata ambayo dau lenyewe analolitaka na akaweza kustahili kucheza timu kama hizo. Kwa hiyo watu wasishangae, ile ni caption, na watu tu wasubiri muda ukifika watafahamu kwamba Feisal atatua Simba au Feisal atabaki Young Africa.
Kuhusu swala lake yeye na Yanga, TFF walitoa uamuzi kwamba Feisal arudi akae mezani na uongozi wa Yanga kwa sababu bado ni mchezaji wa Yanga. Huenda kuna uwezekano akawa au kama kaka wameshakaa mezani kuzungumzia swala hilo, na ndio maana leo tunaona hiki ambacho kinajitokeza. Atakuwa comfortable kupiga picha na wachezaji wa Simba kwa sababu inawezekana tayari wameshakaa.
Hilo jambo ni litabaki kuwa siri, lakini kwamba walichokisema kwamba TFF ni swala la kweli kwamba ilipaswa yeye Feisal aende akakae na Yanga kwa sababu wao ndio waajiri wake, na kwamba wao walifikisha kesi kule TFF na TFF walisikiza katika pande zote mbili, wakaona kwamba mbadala huu kesi au baina hii kesi ili ishe, watakiwa watu hawa wakutane, kwa sababu yeye TFF ana mamlaka au jukumu la kumvunjia mtu mkataba. Mwenye jukumu la kumvunjia mtu mkataba ni timu ambayo iliweza kumfanyaje, kumwajiri hiyo nini, hiyo ni Young Africa. Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo, kwa namna moja au nyingine, kwamba Young Africa wao Feisal anapaswa yeye akae na Young Africa aweze kufanyaje, kumalizana nao katika hilo sakata lao ili wapate kumalizana na hiyo nini.
Huenda tukamuona kwenye uzi mwekundu na mweupe msimu ujao.
Inawezekana vyote kwa sababu ile ni timu ambayo inaweza ku manage.
Mapenzi yake sasa hivi ukizungumza naye ndugu yako, mapenzi yapo Jangwani ama ameshatoa kule?
Mapenzi siwezi nikasema direct moja kwa moja kwamba mapenzi yako Jangwani au yako Simba, kwa sababu sijapata kuona kwamba mchezaji huwaga always ana mapenzi ya moja kwa moja. Anaipenda timu pale anapofikia. Anapofikia pale. Leo hii tumeona kwamba Saido Ntibazonkiza alikuwepo Yanga kwa kipindi kile alikuwa anaipenda Yanga. Lakini sasa hivi yuko Simba, kwa kipindi kile utaipenda Simba. Ni sawa sawa na wewe uko jeshini, uko kwenye kambi ya mfano uko Dar es Salaam, kambi fulani labda maybe. Huku ukiwa kwenye kambi ile utapendana na watu wa pale, ukihamia pia kambi nyingine utazoeana na watu wengine na utapenda kambi ile kule. Hiyo pia still bado itakuwa mapenzi yapo, lakini utakuwa sasa hivi uko kwenye nini direction nyingine. Au mfano ukihama hata nchi nyingine, unapokuwa nchi hii utakuwa unaongea kikabila hichi, kilugha hichi, ukienda nchi nyingine utabadilisha. Kwa hiyo ni the same kama kwenye swala la wachezaji. Swala la wachezaji, mchezaji akihama timu nyingine anakwenda kukutana na mazingira mengine, anazoeana na wachezaji wengine, still bado yule kule wakikutana mapenzi yapo na wachezaji wenzake na watakuwa wako na furaha, lakini kule atakuwa mapenzi yake mingi amewekeza kwa hiyo timu yake mpya ambayo ni waajiri wake mpya. Kwa hiyo mimi sioni kwamba sababu ikiwa kwamba Feisal awe amekuwa amebadilisha kile kinini kile mapenzi yake kwamba kuwa kuwekeza kama mfano kando kenda Simba au Azam, hiyo ni kitu cha kawaida kwa mchezaji. Leo hii tunaona Bernard Morrison amekuwa ametoka Yanga ameenda Simba, amerudi tena Simba na amerudi tena Yanga. Anafanya nini? Mapenzi yake yanaendelea kama kawaida na timu yake ya Yanga. Na mara kwanza alipokuwa Simba alikuwa anaipenda Simba.
Kwa hadhi ya Feisal mpaka sasa hivi kwenye soka la Tanzania, katika klabu ya Simba, unaenda kuonaje iwapo ikifanikiwa kama hilo ambalo linazungumzwa, huenda watu wakamuona katika timu ya Simba msimu ujao?
Ya, ni kweli na wana Simba wanatarajia hilo kweli kweli kweli. Na ukiangalia Feisal Salum Feitoto sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, anaweza kubadilisha matokeo muda wote, na hakuna timu yoyote ambayo ya Tanzania bara hapa ukaambia kwamba wanamhitaji Feisal Salum wakakataa. Ni mchezaji ambaye akija ana chachu ya kuongeza na ligi yetu anaifahamu vizuri, anaweza kufanya jambo kubwa katika Katika deni soka hili letu la Tanzania na katika hiyo timu wanayoenda, na akasababisha makubwa ambao kwa sababu timu ya Simba sasa hivi wanahitaji sana kujipanga, na timu ya Simba sasa hivi wana mashindano ya Super League ile wanataka kushiriki, na wanahitaji wachezaji wenye nguvu, wenye maarifa na wenye kasi ya ajabu na wenye kuweza kupachika magoli ili waweze kufanikisha lile kombe lile. Kwa hiyo mimi sioni ajabu hata akienda kule akiweza kufanyaje kuchukuliwa na Simba, ni jambo la kawaida, na aweza akacheza vizuri na akaisaidia Simba Sports Club kama alivyoweza kuisaidia Yanga.
Hivi, kupitia mafanikio ya Yanga anazungumzia nini Feisal? Mafanikio ya Yanga msimu huu.
Mafanikio ya Yanga wamejitahidi kutokana na squad yao, wametengeneza mazingira yao.
Ndugu yako anaizungumziaje?
Yeye huwa story hizo sana huwa hapendi sana
Zinamuumiza, zinamchoma.
haziwezi kumuumiza kumchoma, kwa sababu yeye anachotaka yeye, kwa sababu zingekuwa za muumiza kumchoma, ni ukisema kitu mtu kumuumiza kumchoma ni kwamba ukionea wivu kitu ambacho bado still unakitaka. Lakini yeye aliamua kwamba yeye anataka kuondoka, kwamba si kwamba zinamuumiza zinamchoma, yeye anataka tu muda ukifika yeye aondoke ili aweze kuangalia changamoto nyingine, kwamba angelijua hilo na walishamwambia kwamba arudi ili wakae mezani waongee, kwamba yeye angeona bana, mimi kwa sababu nina shauku ya hii kitu fulani kukitaka, angerudi. Lakini kwa hiyo kwa sababu yeye mwenyewe kishaamua kufanya vitu vingine, hamna kitu ambacho kitaharibika mbele.
Bwana, ni story imetoka kupiga na brother wa Feisal Salum Feitoto kwa kitu ambacho amezungumza. Unaweza ukaacha comment yako kuhusiana na swala lake na picha ambazo zimeendelea ku trendi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa na kiungo fundi Mzambia mwamba wa Lusaka. Lakini pia Ahmed Ally msemaji wa Simba aliposti picha hiyo kwenye peji yake official ya Instagram na maswali yakawa mengi sana kuhusiana na Feisal na wekundu wa Msimbazi hayo. Kuna nini? Tutegemee makubwa zaidi, lakini kuna story nyingi zaidi zitakuja. Kaa mbali, kaa karibu, eti kaa mbali, usikae mbali, kaa karibu na Battle TV upate habari nyingi zaidi. Kama bado huja subscribe, subscribe, kuna vingi vizuri vitamu ambavyo vitakuja kuhusiana na kipindi chote cha usajili. Asante.